Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia pumzi ya kupumua na akatujalia afya na tukawa tunazungumza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani leo Waislamu tumesimama mbele yenu kama vile kawaida tunasimamanga, na Ramadhani iko karibu kuisha. Japokuwa tumewauliza chakula na chakula mmetupatia hata kama ni kidogo, japokuwa haijatosha, tumepata alhamdulillah. Tumegawa chakula kwa watu 40, tukapeleka kwa sehemu za mayatima karibu mara tatu mara nne, alhamdulillah. Sasa ndugu Waislamu, tumesimama mbele yenu mara ya pili mara ya tatu. Tunataka zakatul fitri na tunataka bado mchango ya futari haijaisha. Haya yote tunahitaji kwa sababu kuna watu wanasilimu wanataka futari, kuna watu ni siku mara yao ya kuanza kufunga Ramadhani ama kufunga saumu, wanataka wakati wa kuidi pia wao wapate hata kitu kidogo ya kupeleka nyumbani, ngawa washerekee na watoto yao. Kwa hivyo ndugu zangu, tunataka zakatul fitri kutoka kwenu. Zakatul fitri ni kilo 2.5 na chakula ambayo tunakula ile mchele tunakula kilo 2.5 na kilo 1 nafikiri mchele ya bishori ni shilingi 200. Kwa hivyo mtu mmoja ni shilingi 500. Ukituletea mchele sawa, ukitumia pesa ni sawa, yote tunataka. Kwa hivyo Waislamu tunataka hiyo zakatul fitri ifike, na tunataka futari bado inaendelea ipatikane tena, wale watu wamebaki hawajapata futari wapate, hata kama ni kidogo wapate. Kisha tuko na watoto mayatima, watoto 140 na kitu, na mnatuonanga kwa mtandao kila wakati tukitembelea hawa watoto. Hawa watoto wanafaa kuidi kama vile watoto wetu wanaidi siku ya Idi. Vile tunafurahisha watoto wetu, tunawanunulia kanzu, tunawanunulia suruali na shati na viatu mpya. Tunataka hawa watoto mayatima wapate mavazi ya kuidi siku ya Idi. Kwa hivyo Waislamu tumesimama mbele yenu, hawa watoto mayatima tuwafurahishe kama tunafurahisha watoto wetu wakati wa Idi. Tunataka kanzu, tunataka buibui ya hawa watoto, mavazi ya watoto tunataka. Wafurahi pia wao pia, sababu ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia watoto 140 mayatima. Ni jukumu la Waislamu hawa watoto kufurahi, ni jukumu la Waislamu hawa watoto kupata chakula nzuri, ni jukumu la Waislamu hawa watoto kupata elimu ya dini. Kwa hivyo tusimame, tusipoteze wakati wetu, tusitoroke jukumu letu. Hii ni jukumu ya kila Muislamu. Kwa hivyo Waislamu tunawafikishia tupate hayo tumewaitisha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nadhani tumesikiza, na kama ni nguo za watoto ni kuanzia miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8 kwenda juu.
Kwa 18
Na kanzu ya watoto ambao tumeangalia ile ambao ni kanzu nzuri, at least inaanza kuanzia shilingi 2000 kanzu moja. So ni kanzu nzuri, alafu inaanza kuanzia shilingi 2000. Nguo za watoto ndio za wasichana ndio ziko na bei iko juu kidogo, kwa sababu nguo za wasichana zinaanza 3000.
ya kuelekea juu
Kuanzia 3000, 3500, so 4000.
4000.
Unajua saa hii tuko katika shamra shamra zinakaribia zaidi. Sasa bidhaa kama nguo nazo zimepanda sana. So inshallah yule atakuwa na uwezo anaweza leta, ikawa ni nguo mpya kidogo inakuwa iko na nini zaidi ya watu watafurahia inshallah. So wale wako na uwezo wanaweza fanya hivyo. Yule yuko nazo hizo kama ni kanzu za watoto anaweza leta, lakini ziwe ziko na condition nzuri tafadhali, kwa sababu mtu asilete tena kanzu ambayo imeraruka ama nini kidogo, kwa sababu ni ya kuidi, angalau nao wafurahie kama wale watu wengine inshallah. Na pia tunaendelea na mpango wa iftari.
Inshallah wale ambao wako na uwezo, inshallah kuna wale ambao ni Waislamu wanafunga mara ya kwanza katika hii Ramadhani na hatukuweza kuwafikia wote. Kuna wale ambao tumefikia alhamdulillah, na wale ambao tujawafikia basi Waislamu muweze kutia mkono wenu muweze kutoa. Saa hii zile siku tumebakisha ni kama shilingi 4,000 kwa famili moja, inaweza kuwatosha kwa zile siku ambayo tumebakisha inshallah, na itakuwa ni kheri kwako, manake bado tuko na watu kama 100 na kitu bado hatujawafikia wote, na kuna wale ambao uwezo wao uko chini sana. Pia Waislamu tunaomba dua kwenu, tuna wahubiri wawili ambao kidogo ni wako na maradhi, ni wagonjwa, tunaomba muwafanyie dua, Mwenyezi Mungu awape shifa. Tuna mtu anaitwa Yusuf Wambogo ambaye yuko na maradhi, Mwenyezi Mungu ampe shifa, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa mambo ambayo anayopitia. So tunamwombea Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu ampe shifa aweze kupona. Na tuna ndugu yetu ambaye anaitwa Musa Litete, huyu ni mhubiri wa zamani sana, naye pia amekuwa mgonjwa zaidi ya miaka kadhaa, miaka 5, miaka inaelekea 6 huko, bado ni mgonjwa, na pia mtoto wake huwa pia ni mgonjwa, naitwa Musa Litete, pia naye mkumbuke katika dua, kwa sababu tuko katika Ramadhani, mkumbuke katika dua.
Yeye na mtoto wake.
Na wale Waislamu wote wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape shifa. Wale wote ambao wanaumwa wana maradhi haya na haya, Mwenyezi Mungu awape shifa, na iwe ni sababu yao ya kufutiwa madhambi yao. So Waislamu inshallah tuweze kuchangamka inshallah biidhnillah, na Mwenyezi Mungu atawalipa hapa na kesho siku ya Kiyama, manake sisi hatuna malipo yoyote, kazi yetu tunawafikishia. Na wallahi kutoa ni imani. Ukiona mtu anayetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu yuko na imani. Kutoa sio mali. Kuna watu wana mali nyingi lakini wanakuwa bakhili, wanaona wakitoa watafirisika. Lakini kuna mtu ako na ndogo lakini anagawanya, anatoa hii inaenda, kwa sababu kile unachotanguliza ndio utapata mbele ya Allah. Leo wewe ukifa, ile yote iko kwa mfuko yako, haitakuwa yako. Watu wengine wataichukua, wataenda kuitumia. Ile iko kwa banki, watu wengine watatumia. Lakini kile umetanguliza mbele ya Allah, wallahi hiyo ndio utakaopata mbele ya Allah. So fanya nusra wakati uko uhai, haujui kesho itakuwa namna gani. Je, wale utakaowaacha watakukumbuka katika dua, watakukumbuka katika sadaka? Huwezi kujua. Wewe jitolee wakati uko hai, Mungu amekupa, toa kwa ajili ya Allah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni jioni nyingine tena tumerudi hapa katika viwanja katika hali ya kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, na tunasema alhamdulillah kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ameleta mvua. Ukiangalia kuna mawingu mawingu, ukiangalia pale huwa tunasimama maji imejaa. Na hii yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Nafikiri sitapoteza time kwa sababu time yetu ni ndogo, kwa sababu ya kukaribia kwenda kufungua time ya jioni. Na kwa majina mimi ni Hassan Kariuki na niko na kakangu hapa ambaye si mgeni hapa pia. Sijui majina yake anaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Edward Mumo.
Edward Mumo. Haya, Mumo, leo swali gani ambaye umeweka? Na usiweke ngumu sana, pengine nitashindwa. Hebu swali gani uko naye leo?
Mimi leo sina swali, lakini tukiendelea na kuzungumza naweza pata swali niulize.
Naam. Una swali leo?
Unajua swali naweza uliza swali, lakini unajua maybe unajua kama Wakristo wanaendanga kwanza wanasomewa Biblia, ndio sasa wanaelezewa vile huyo nabii alikuwa anavaa aeleze kuhusu maneno ya Mungu. Sasa mnaelezwa, mnafunza, unapata kuna wenye watasonga mbele na kuna wenye watawachwa nyuma. Sasa unajua muda ingoji mtu, unapatanga lazima injili isonge mbele,
Oh. Sisi hatusomewi, sisi tunajisomea, tunafundishwa. Sisi katika Uislamu si ati tunaenda kwa msikiti, imamu anasoma Korani akituswalisha, na Waislamu wanajua hiyo Korani, na wakati tunasoma wewe unachukua Korani yako unaenda kando pahali unasoma, kwa sababu umeshafundishwa kusoma.
si ndio?
Si unasomewa tu kila siku tu ati unataka usomewe. Wewe utasoma wewe siku ngapi? Utasoma siku gani?
Mimi sijakataa. Unajua tukiwa kwa kama nimesema Wakristo ama Waislamu wamekusanyika mahali wote, Na unaona kama wamekusanyika, lazima ukuwe na njia fulani, ama kama ni Kiislamu wakuwe na njia fulani ile yenye itatakaza hao watu kwa ile injili ya Mungu waelewe vizuri. Kwa hivyo kama ni Wakristo wako na ile njia yao unapata. Sasa maybe kama kuna shida na Kiislamu uniambie nijue kama ifai kukuwa na mpangilio taratibu ya kuendeleza.
Kwani mpangilio wa kwenyu inakuwaga aje? Kwa mfano umeenda tuseme Sunday ama Saturday.
Mimi kulingana na mimi nimefunzwa na walimu tofauti tofauti. Nimefunzwa nikiwa Sunday school, nimefunzwa nikiwa primary na walimu, na pia kuna wenye walikuwa wanatufunza guidance and counseling. Alafu pia unapata hata kanisa pia saa zingine inakuja ndeni inatufunza. Kwa hivyo sasa inalingana vile wewe umefunzwa na vile wewe umeelewa kulingana na vile umefunzwa. Juu siwezi sema wewe kulingana na wewe juu ni neno la Mungu, siwezi hukumia wewe niseme wewe vile unahubiri ni vibaya. Ni mimi navaa nikuje nisikize na nishike ile mzuri, na sitasema kuna yenye ni mbaya juu sisi wote tumeumbwa na Mungu.
Okay.
Nitashika na nitakubali ile ya ukweli na Mungu ndio atajaji ile ingine yote.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Wewe ni kijana ambaye unataka kujua maneno ya Mungu na ni kijana mzuri. Na kwa sababu huna swali unasema kwanza ikuje kwanza swali ijilete yenyewe. Sasa mimi nataka kuuliza moja. Najua kama wewe sasa una, wacha mimi nikuulize. Unamjua nabii moja alikuwa kule Arabuni, alikuwa anaitwa Muhammad bin Abdullah.
Mi kulingana na mimi, juu mimi nimepitia shule, kuna unaweza msikia ama ukuwe na rafiki unasikia anasema, ama ukiwa tu juu kwa mtandao, hata kwa simu naweza kuwa nikipitia mtandao nione kitu na inahusu Kiislamu na nisome na ikuwe somo kwangu, inaweza kuwa inanifaidi na inaweza nifaidi na upate kwa mwingine imfaidi. Italingana vile mimi mwenyewe nimeielewa.
Sasa huyu Muhammad bin Abdullah umeshaimsikia
Mi nimemsikia hata hapa kwa hii kiwanja yenu ya kuendelea na
kiwanja? Wewe umemsikia kama yeye ni nani?
mimi, kulingana na mimi vile mi nimeelewa, Nabii Muhammad alikuwanga mtumwa wa Mungu, na juu sasa yeye alitumwa na Mungu.
Mtume wa Mungu. Mashaallah.
Mimi kama mi ni kiumbe pia cha Mungu, lakini unaona mi nikiwa kiumbe kuna neno inaleta matatizo hapa. Kuna yeye anaitwa nabii fulani, lakini mimi kulingana na mimi kama vile nilizaliwa, kuna ile jina yenye kama mimi ni Mkamba unapata kuna ile jina ninaitwa ya kinyumba, na kuna ile sasa kulingana vile nimefunzwa, kama ni ile ndeni yenye nilipata wanafunzwa nimefunzwa, na kuna ile jina kulingana hao mitume, kuna ile jina mi niliona nikaitanishwa na jina yake.
Ya kinyumbani.
Mi ni kama mimi ninaaminianga kulingana na yeye vile alikuwa anafanya kazi ya Mungu, hiyo imani yangu ni kupitia kwake itakuwa funzo kwangu na itanisaidia.
Sasa jina yako kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan. Hassan katika lugha ya Kiislamu ama tuseme katika lugha ya Kiarabu ni kitu kizuri. Ama sivyo Sheikh? Si ni hivyo?
No.
Hassan ni kitu kizuri. Kwa hivyo mimi ni mtu mzuri kulingana na jina yangu. Unaitwa Hassan. Hassan ni kitu kizuri. Kwa hivyo unapewa unaona tunapewa majina mazuri mazuri. Kama jina yako ile ulipewa wewe wakati uliingia huko, ulipewa jina gani?
Mi naitwa Daniel.
Daniel. Oh, Danieli ule ako kwa Biblia. Oh, tunamuita Daniel. Ama sivyo mwalimu? Daniel. Daniel ndio jina tunamuita jina, na nyinyi mnamuita Daniel. Sawa sawa, hakuna shida. Na sasa huyo Nabii Muhammad umesema unajua yeye ni mtume, umemsoma yeye ni mtume na umekubaliana na kwamba yeye ni mtume. Sasa yeye katika kitabu yenyu ile mnayosoma Bible, umeshaimuona ametabiriwa katika hiyo kitabu ama bado hujaimuona?
Unajua kulingana na wale walimu walinifunza, maybe ile fasi walinifunza nayo si hiyo ya Muhammad, lakini mimi kulingana juu nimeishi duniani nimekutana na watu aina tofauti, pia wao wamenifunza, na hivyo sasa ndio navaa niishi na watu. Juu sasa si kuumbwa nipinge maneno ya Mungu ama nipinge watu wa Mungu. Niliumbwa ile yenye mimi nimeshindikana, ninaachia Mungu. Juu yeye sasa ndio atani.
Sasa wacha nikufundishe maneno matatu Matatu ama manne kuhusiana na utabiri ya Muhammad katika Bible. Lakini kama Torati ingekuwako, Injili ingekuwako na Zaburi ingekuwako, ile original vitabu, ungepata habari ya Muhammad hapo ndani. Alikuwa ameandikwa katika Torati na Injili. Lakini katika Biblia kwa sababu ni ilikuja nyuma ya hizo vitabu, sasa wakakuwa wameondoa ushahidi yake asijulikane. Lakini waliwacha chembe chembe, chembe chembe kidogo. Chembe chembe ziliachwa tu. Unajua ukitaka kuficha ukweli, kufunika ukweli na ngunia, ngunia itaondoka tu. So walijaribu kuficha ule ukweli wa Muhammad katika Biblia. Ndio nasikia watu wengi, mimi sijaiona Muhammad katika Biblia, kwa sababu manabii wote in the Old Testament walikuwa wanatabiriwa in the Old Testament, si ni kweli? Inakuja kutokea baadaye in the New Testament, si ni kweli? Lazima mtu akitabiriwa hiyo kitu itokee, si ni kweli?
Kweli.
Mtu akitabiriwa lazima hiyo kitu ikuje kutokea ya kwamba huo nabii atakuja. Kwa mfano, acha nikupe mfano ndio tuende kwa Muhammad. 5:2 Mika. Mika 5:2.
5:2 Mika inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Aha. Aha. Unaona, huyu ni utabiri ya mtu ambaye anatabiriwa, Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kama katika nyumba ya Yuda, kutoka kwako kutatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kwa hivyo huyu mtu anatabiriwa kwanza atapatikana katika Bethlehemu. Aliyezaliwa katika Bethlehemu ni nani?
Si ni Yesu
Unaona utabiri wake unakuja kutimia. Ametabiriwa katika Old Testament, katika hawakumtabiri kwa jina. Hakuna palipopote katika Old Testament Yesu ametabiriwa kwa jina.
ni mtume
Alitabiriwa tu atatokea katika Bethlehemu na atakuja kuwa kiongozi kwa wana wa Israeli.
wa Israeli.
Na utabiri wakuja ukatimi. Yesu alizaliwa pale Bethlehemu katika pale Jerusalem. Si ni kweli kabisa?
Alizaliwa.
Sasa kuna mwingine naye ametabiriwa hivyo hivyo kama yeye katika Old Testament. 21:13 Isaya. Kuna mwingine ametabiriwa Old Testament the same same kama huyu. Huyu naye ni mwingine sasa. Huyu ni tofauti naye mwingine.
Na niulize swali,
Ngoja tumalize kwanza hii. Dakika moja tu.
21:13
21:13 Isaya.
inasema, ufunuo juu ya Warabuni.
Ufunuo juu ya Arabuni. Na ufunuo unafunuliwa nani?
Waarabu
Ufunuo kwa mujibu wa Biblia unafunuliwa kwa watu gani? Amos 3:7. Kitabu cha Amos 3:7. Ndio ujue ufunuo linamaanisha nini.
3:7
3:7 Amos.
Amos inasema, inasema tazameni nitaamsha.
Inasemaje? 3:7 Amosi.
3:7 inasema, samahani.
Amos 3:7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu. Kumbe ufunuo unafunuliwa watu gani?
manabii si
Manabii siri yake. Na tunaambiwa kuna ufunuo unatoka nchi gani?
Arabu.
Arabuni. Wewe kwa kufikiria kwako, ile tumetoa ya Yesu, tumeona ametabiriwa na mji na kweli ikakuja ikafanyika. Na hapa tunaambiwa kuna ufunuo mwingine unatoka Arabu.
Arabuni.
Wewe kufikiria kwako, nabii gani alitoka Arabuni?
Waarabuni. Unajua kulingana na mimi kuna hao wenye walikuwa wa Jerusalemu, si ndio?
Ndio mimi nauliza hivi, katika wale manabii unajua ule alikuwa Mwarabu ni nani?
Si ndio hao? Sasa kulingana na mimi ule mwenye alikuwa Mwarabu ni Yesu. Juu
Yesu hakuwa Mwarabu, Yesu ni Myahudi. Is a Jew.
sasa si ni
Na ndio tukaona utabiri yake katika Old Testament ametabiriwa kwa mji ili atakuja kukuja Bethlehemu. Tukapata kuna nabii mwingine ametabiriwa ametoka Arabuni.
nazi Yesu kuzaliwa kwake alitabiriwa na manabii tofauti,
Ametabiriwa na Mika kwanza, si ndio? Mika anatuambia huyu atazaliwa Yerusalemu na alizaliwa Bethlehemu.
si ndio?
Na huyu naye Isaya anasema kuna mtu atafunuliwa katika Arabu.
Arabuni.
Nabii gani alitoka Arabuni ambaye alikuwa Mwarabu?
Si ni Muhammad ama ni mgani huyo? Juu Yesu sasa
Si ati ni Muhammad. Wewe hebu niambie ni nani wewe nabii ambaye unajua kama ni Mwarabu?
Si ni Muhammad.
Korani 41 44. Hebu sikia sasa uniambie huyo ni nani sasa?
41 44. Al-Karim inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na lau kama tungalifanya Qur'ani kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, angalisema
Kama hii Korani ingeteremshwa kwa lugha yoyote isiyokuwa ya Kiarabu, wangesemaje watu?
kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Kwa nini aya zake zikupambanuliwa?
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu na mtume Mwarabu.
Kumbe Muhammad alikuwa ni mtume Mwarabu.
Mwarabu.
Kumbe tukifuata ufunuo wa Isaia 21:13 tunapata huo alikuwa anafunuliwa ni nani?
Ni Nabii Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni utabiri yake, lakini hamwambiagwi. Wewe ukienda kule kwa church Sunday utasomeshwa Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Teremka 14, naye neno akafanyika mwili. Hiyo ndio mnasomea kila siku. Na ile nyingine 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanae wa pekee, kila mtu amwamini asipotee. Hiyo ndio mnasomea yako. Lakini kama hizi ambazo hamtakikani mjue, unajua kuna vitu nyingi mnafichwa sana, hamtaki mjue.
Sasa
Nikuongezee bado, nikuongezee bado.
mimi nimeridhika na hiyo, sasa niulize yangu.
Nataka ngoja kidogo utauliza. Nataka utoke hapa na ushahidi tatu. Ushahidi inakuwa ngapi?
Tatu.
Tatu. Wewe unaenda kama umeridhika kabisa na uende ufanye research yako nyumbani. Yale mimi nasema hapa, nenda nyumbani usome na uulize pastor, huyu alikuwa anafunuliwa Arabuni. Hebu uenda uliza pastor wako Sunday. Kuna pahali ni vazi nisoma, kuna ufunuo huko Arabuni. Huyu alikuwa ni nani? Atakwambia wacha kuleta maswali hapa. Wacha pepo mchafu amesha kuingia.
Pepo mchafu. Anakemewa pepo wa maswali.
Utauliza, utaambiwa hivyo. Hata kubali kukuambia kitu, atakwambia wewe umeleta pepo ya maswali. Unaona? Sasa nikuongeze mwingine, ile 21 ya Galatia. Galatia ile 21. Maneno ya Muhammad imejaa hapa, lakini vile mmeambiwa hawataki wamjue hiyo kama kuna ukweli.
Inasema niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Niambieni. Aha. Aha.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Ibrahimu alikuwa na wana wawili na mwingine. Aha.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Aha. Aha.
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili,
Aha. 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 Watoto wa Ibrahimu hawa ni maagano mawili, endelea.
mmoja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa,
Aha. Moja kutoka mlima Sinai. Unajua generation ya kutoka mlima Sinai. Kuanzia Musa hapo tukaja hivyo tukaja hivyo tukaja hivyo kizazi hicho tukaja kwa Yesu. Unajua hivyo eh?
ambalo ni Hajiri.
Aha.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Aha. Ni kama mlima Sinai. Kumbe hiyo agano lingine la pili liko wapi?
Mauti sina
Ambayo hiyo Sinai iko wapi?
kwa Arabuni.
Iko Arabuni. Na maagano ni mangapi? Ishmaeli na Isaka. Ama sivyo? Generation hiyo. Sasa unajua ukitoka kwa Ishmaeli unakuja hivi mpaka kwa Muhammad. Ukitoka kwa Isaka, unatoka kwa Isaka unakuja mpaka kwa Yesu. Naona hiyo vitu wameambia hapo. Haya, kuna wengine Yesu alitabiri. Na hiyo na mimi naona inarukwa sana. Inarukwa. Hata watu wataki kusema 23:37 kitabu cha Mathayo. Sikia nyingine ya tatu. Kwa hiyo Muhammad yuko tena ni mingi, ni zaidi ya 10. Sina time ya kuisoma saa hii.
Si niko na swali sasa.
Haya, wacha nimalize hii moja ya Yesu.
23:37. Yerusalemu,
Huyu ni Yesu anaongea sasa, anasema, "Eh, Yerusalemu.
Yerusalemu, wewe manabii
Kazi yako wewe Yerusalemu ni kuua manabii." Na kweli Wayahudi waliua manabii wengi sana, eh?
na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku akusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Ndio. Hamkutaka.
Angalieni nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa.
Nyumba yenu inabaki wazi, nabii hakuna tena. Mnaachwa nyinyi Mayahudi, mnaachwa hivyo kabisa,
Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa
Nawaambia nyumba yao inabaki hakuna sasa nabii tena. Ameondoka yeye, anasema hamtaniona mimi tangu sasa.
hata mtakaposema,
Hata mtakaposema.
amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
Kumbe Yesu anatabiri kuna mwingine anakuja, atakuja na jina la Bwana.
Bwana.
Katika wale manabii unajua ni nabii gani alikuja baada ya Yesu kuondoka kwa jina la Bwana?
Si Yesu ndio alikuja.
Alitabiri, yeye anatabiri.
Baada ya kuondoka Yesu.
Anasema mimi baada ya mimi kuondoka hamtaniona tangu sasa mpaka mtakaposema amebarikiwa atakayekuja. Hajakuja bado, atakayekuja kwa jina la
Siku nayo Biblia kuna mahali inasemanga siku ya mwisho Yesu kutakuja, kila mtu atafunuliwa.
nani? Huyu ni nabii anatabiriwa hapa. Atakayekuja kwa jina la
La Bwana.
Na baada ya Yesu kuondoka kuna nabii mwingine amekuja ama sio Muhammad?
Si ulisema, si ni Muhammad mmesema
Muhammad alikuja kwa jina la Bwana, hakuja kwa jina la Bwana. Ndio ukaona Muhammad akitajwa jina la Mungu linatajwa.
Muhammad alikuja.
Amekuja na jina la Bwana. Ndio naona ukitaja jina la Mungu la Muhammad liko chini yake.
Na niulize sasa vile si Muhammad alikuja na kutoka Muhammad akuje ile kizazi imekuwa hiyo kizazi yote imekuwa generation yote.
Haya, uliza swali sasa. Naona swali imeingia sasa.
Sikumekuanga tu Uislamu si ilikuwa na Kristo ilikuwa,
Baada ya nabii kuja, manabii Mungu anawapangaga hivi. Wacha nikuelezee. Nabii akija, hawa watu wote wako duniani wako anda yeye. Akikuja mwingine, ule akaondoka, wanachukua usukani. Kama vile unaona kama marais anachaguliwa huyu, akija kama kusema kama kwetu Kenya, alikuwa wa kwanza Kenyatta, si ndio? Akaja Moi, akaja Kibaki, akaja Uhuru. Sasa hivi tuko na rais wetu Ruto. Si unaona? Marais wanaendaga hivi, unaona marais wanaenda. Hata manabii Mungu anawapanga namna hiyo.
Na anataka kuwa kiongozi wa
Anakuwa sasa yeye akiwa ikija akiwa rais anakuwa ni wa watu wote, wa Kenya wote. Si ndio? Si rais ni wa Kenya wote.
si ndio?
Sasa manabii wanapangwa hivyo. Akija hiyo yeye ndio anahesabiwa, hawa watu wote wako anda yeye. Naona tangu Muhammad akuje, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii watu wote wako duniani wako chini ya kivuli cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Hawataenda kuhukumiwa na Yesu kwa sababu watu siku ya kiyama watawekwa na ule nabii alikuwa wakati wao. Watu wa Musa atakaa na watu yake. Watu wa Yesu wale Mayahudi watakaa nao. Watu wa Muhammad ambaye ndio nabii wa mwisho atakaa mpaka na nyinyi.
Na si
Saa hii duniani mnakataa, lakini siku hiyo ndio mtaona moto ile mjaiona.
mimi si
Kivumbi kitakuwa siku ya kiyama. Mnasimamishwa hapo, mnaambiwa kila mtu anaambiwa aende kwa nabii wake. Sasa wewe unaanza kuhangaika. Ukienda kwa Yesu unakuta ni Waisraeli tupu. Kwa Musa Israeli tupu. Unashindwa sasa mimi nitaenda wapi?
sasa
Mpaka sasa utaenda kwa nabii kiwanjani ya hukumu ndio kuna maneno. Kwa kiwanja ndio kutakuwa na maneno.
atahukumu ama
Mungu ndio atahukumu, manabii watahukumu, lakini watu wataambiwa waende wasimame na nabii wao. Wewe nabii yule alikuwa wenyu, msimame na yeye, kwa sababu hiyo ndio shahidi wenyu.
Mungu yeye ndio anajua nabii wako.
Si anajua wewe uko unajua uko duniani.
Saa hii ungekuwa unajua nabii wako, hata saa hii ungejitenga tu, saa hii uende usimame
Sasa wewe nabii wako kwanza ni nani kwanza wewe?
Si ni Mungu tu.
Nabii nasema nabii. Nabii wako ni nani duniani?
Si hata mimi ni nabii kivyangu mimi mwenyewe, ni mimi ni nabii wao. Hakuna
Wewe si nabii, wewe ni mtu wa kawaida kama mimi.
na kwani nabii si anakuanga
Nabii ni mtu tofauti. Ana powers, no, yeye ni binadamu kama sisi, lakini ana nguvu ambaye Mungu amempa.
kupumua. Sasa niambie sasa ile mamlaka amepewa na Mungu. Sasa hiyo ndio
Amepewa mamlaka, amepewa mamlaka makubwa. Nabii anaweza fanya kitu ambayo wewe huwezi fanya.
si ndio sasa wewe hapo nimekubali.
Si ndio? Nabii anaweza fanya kitu hawezi fanya.
Lakini sisi wote
Manabii wamekuja na vitabu. Wewe huwezi pewa kitabu, ama mimi siwezi pewa kitabu. Manabii wamekuja na vitabu. Manabii wanne wamekuja na vitabu. Musa amekuja na kitabu. Daudi amekuja na kitabu. Yesu amekuja na kitabu. Muhammad amekuja na kitabu. Hawa ndio manabii wamekuja na vitabu ambazo ziko na rules na sheria hapa duniani.
na
Na wewe na mimi tunafaa tufuate hizo vitabu.
si ndio?
Hey, unaona?
Na mimi niulize.
Sasa wewe nabii yako ni nani kwanza? Nabii
Si Yesu. Sasa nabii wako si ni Yesu?
wako ni nani? Yesu si wako. Hata hakujui. Hata hana habari na wewe.
Sasa wewe Muhammad ndio anakujua.
Ananijua kabisa. Ananijua Muhammad
Na si Yesu ananijua kispirit vile Muhammad anakujua.
anakujua kisipeliti. Wacha mimi kwanza nianze na Muhammad, sikuanza na Yesu kwanza. Sasa niulize Muhammad, Muhammad unanijua ama unijui? 7:158. Wacha nione kama Muhammad ananijua.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Enyi watu,
Enyi watu, wewe ni mtu.
Mimi ni
Mimi ni mtu. Hawa ni watu.
ndio.
Haya, malizia.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kumbe Muhammad ni mtume wa watu wo.
Wa watu wote. Si hata Yesu ni mtume wa watu wote.
Tumuulize yeye. Tumuulize yeye.
Kama ni ya watu wote.
Yesu alipewa mamlaka na Mungu.
Ngoja tu tumuulize, usimsemee, wacha tumuulize. Tumuulize yeye. Tumuulize yeye Yesu. Yesu unasemaje? 15:24 Mathayo. Namuulize tu Yesu mwenyewe, atasema mwenyewe. Kama vile Muhammad amesema, atasema mwenyewe.
Inasema tuanze 21 mwalimu ili aelewe ni kitu gani tunazungumzia.
Anzia 21 ndio aseme mimi nimesoma nusu nusu. Unajua wanasema tunasoma kwa aya moja. So, anzia juu 21.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke wa Kananayo mpaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Akasemaje? Huyu ni mwanamke ambaye si Mwisraeli, ni Mkanaani, pande ile nyingine ya juu.
Wala yeye hakumjibu neno.
Kwanza Yesu hakuongea na huyo mwanamke Mkanaani, alimnyamazia kwanza.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Kwanza wanafunzi wa Yesu pia wamekasirika. Wamesema huyu anakuja kusumbua Yesu. Anamwambia Yesu achana na huyu bwana, shida kukupigia kelele hapa nini? Kwa sababu si Mwisraeli kama wao. Yeye ni Mkanaani.
Akajibu akasema,
Sasa akageukia yule mwanamke sasa Yesu. Akamwambiaje?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kumbe amegeukia na mwanamke amemwambia wewe umetumwa kwa watu gani? Kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Kwa Waisraeli.
Na wewe na mimi, wewe ni Mkamba, mimi ni Msape. Kwa hivyo sisi ni Waisraeli.
Kulingana hii ilikuwa andiko.
Kulingana na statement ya Yesu. Amesemaje?
Ilikuwa andiko ya
Ya andiko amesema sikutumwa.
anaandika
Amemjibu ule amemwambia yule mwanamke Mkananayo, mimi sikutumwa ila nilitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Waisraeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa watu gani?
Si alitumwa kwa sisi sasa.
Wewe uko wapi? Nionyeshe pale uko. Nionyeshe pale uko.
Si umeniambia mitume walipangwa, wakapangwa mpaka Yesu akakuja
Na Yesu mwenyewe si anajisemea.
Yesu akakuja akafikia, ukasema vile Yesu alifikia alikuja na Muhammad. Na mimi nimekwambia sijakataa, nimekubali juu sasa wote mamlaka yote yametoka kwa
Ndio nakuuliza hivi, lakini yeye alitumwa wapi?
Yesu. Si alitumwa kwa wana wa Israeli.
Tumeelewana?
Hata wewe nikuulize, Muhammad akitumwa na Mungu mahali fulani akapigana
Ametumwa kwa Muhammad ametumwa kwa watu wote. Na tumesoma.
na si Yesu alitumwa kwa watu wote.
Wapi?
Alafu akiwa ametumwa kwa watu wote alikuwa anaenda akifunza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Taratibu tu, taratibu tu.
Alikuwa anafunza tofauti tofauti.
Taratibu tu. Mimi nataka hivi unitolee andiko ambayo inasema alitumwa kwa watu wote.
Alikuja anafunza mmoja. Sasa mimi kulingana na mimi sitakataa, lakini mimi kulingana na vile si ndio nikuambie ndio nimalizie.
Uko naye ama huna?
Kulingana na mimi kulingana na vile nilifunzwa na vile najua. Mimi kuna nishai someshwa nikasoma hiyo. Hata mimi vile umenisomea siwezi pigana juu nishaipitia shule nikasoma hiyo. Lakini kulingana na hii sasa nikiamua sasa niende kutafuta, ni kama umenipatia kazi niende nifanye.
Oh, wewe utafute. Basi nenda ufanye research, nenda ufanye.
Ndio.
Haya, sawa sawa. Nimekupa hiyo research hiyo, nenda ufanye. Haya, swali lingine gani?
Swali lingine ni
Haya. Haya, mwalimu njoo umalizie hizo dakika.
Naam, mimi wananiita Salim, sijui wewe?
Mimi kwa majina naitwa Silas Mengo.
Silas Mwendwa.
Mengo si Mendo, Mwendo. Silas Mengo.
Oh, asante. Silas, uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Mimi kuna swali ninaona ndugu mmemchanganya hapa na andiko.
Hebu leta hiyo swali.
Mmesema Yesu hakuja kwa watu wote, na nikiangalia Biblia inanidhihirishia kwamba Yesu alikuja kuokoa kilichopotea, na nina maandiko ambayo yanashuhudia
Yesu amekuja kuokoa kilichopotea. Je, wewe umepotea?
kilichopotea ni watu ambao wako kwa dhambi ama watu ambao wameenda kinyume na sheria za Mungu na amri za Mungu.
Kilichopotea ndio hichi 15:24 Mathayo.
Inasema kwenye kuandika, nitasoma kama ilivyoandikwa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unasikia? So kilichopotea ni kondoo wa nyumba ya Israeli. Waisraeli ndio walikuwa wamepotea.
Naye Yohana anasema nini 3:16?
3:16. Ukiona watu wengine wamepotea usimame hapo. Waisraeli ndio walikuwa wamepotea.
Ni sawa. Kabla
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ni sawa.
Mbona hapo wamesema kila mtu aaminie
Asipotee. Lakini Yesu hakuja ndio aminiwe wasipotee. Yesu amekuja kuokoa kilichopotea.
Haya ni
Hii ni statement mbili tofauti.
kweli.
Alikuja kuokoa kilichopotea, so tayari kilikuwa kimepotea. Nani hao walikuwa wamepotea? Ni wana wa Israeli.
Kweli. Rudi kwa Yohana 1:12.
Yohana 1:12.
1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Rudi 11. 11 inasema nini? Rudi hapo 11.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea,
Bali wale waliompokea, enda 12.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Hao ni watu wa mataifa sasa ambao wanaamini Bwana Yesu.
Ngoja kwanza, hii andiko ni ya uongo.
Si uongo, hiyo ni andiko.
Ngoja kwanza, unajua ni kwa nini?
Ni andiko, ni andiko.
Ndio nataka nikuonyeshe, rudia 11 hapo hapo.
Ni andiko. Ni andiko. Ni andiko.
Ndio nataka nikuonyeshe ni ya uongo kivipi.
Si uongo.
Rudia 11 hapo hapo.
Hapana.
Alikuja kwake, alikuja kwake, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Tulia hapo. So Yesu alikuja kwa hawa Wayahudi, lakini Wayahudi hawakufanyaje?
Ndio hiyo sasa. Hawakumpokea.
Una ukweli Wayahudi hawakumpokea Yesu?
Ni kweli hata mpaka sasa hivi hawajampokea.
Hawakumpokea.
Hata wale
8:31 Yohana. Ndio nikakwambia ile ni ya uongo. Wayahudi walimpokea Yesu 8:31 Yohana. Hiyo andiko ya uongo, sikiza hii 8:31.
8:31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Ala, kumbe Yesu kuna Wayahudi waliofanyaje?
waliomwamini tu.
Na goja kwanza, na ile ingine imesema hawakufanyaje?
Kuna baadhi yao
Haikusema baadhi yao. Rudia ile 1:11 nikuonyeshe ya uongo.
tunaenda pole pole.
Moja inasema hawakumpokea, hii ingine Yesu anasema aliongea na wale waliompokea kwa sababu alipokewa. Rudi ile moja.
Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Sikiza, hii haijasema kuna baadhi walimpokea, anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanyaje?
Hawakumpokea.
Maanake hakuna Myahudi hata mmoja aliyempokea nani?
Aliyempokea Kristo
Lakini 8:31 sikiza inasemaje?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Akaambia wale Wayahudi waliomwamini. So tunaelezwa Yesu kumbe aliamini.
aliaminika, sikatai.
Sasa ngoja kwanza, kati ya hii moja na hii ingine gani ya kweli?
Nikuuliza
Hii ambaye hakupokewa au hii aliyopokewa? Pili, Yesu alipokewa. Ukisema hakupokewa, hiyo andiko ya uongo. Kwa nini? Kwa sababu katika wanafunzi wa Yesu walimkubali na walikuwa nani? Walikuwa Wayahudi.
ambaye ni milango 12 ya Israeli.
Sasa swali ndogo, nataka tuende polepole. Hii ya kusema Yesu hakupokewa, mbona waliiweka hali ya kuwa ni ya uongo? Yesu alipokewa?
Sababu majority hawakupokea, ni minority walimpokea.
Kama umepokewa na minority haiwezekani ukaandika haukupokewa. Hiyo ni uongo. Hivi wewe saa hii umekuja kwangu ukapokewa na kijana yangu, ukitoka kwangu utasema nilienda kwa Salim sikupokewa? Hiyo itakuwa ni uongo.
Lakini
Hata kama hukupokewa na mimi na wale watoto wengine, utasema nilipokewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja alikupokea. Sasa ukiandika useme statement ati ulikuja kwangu na hukupokewa, hiyo ni ya uongo.
nguvu iko wapi?
Nguvu ya nini?
Nguvu ya kupokewa iko kwenye kichwa ama iko kwenye shingo?
Nguvu ya kupokewa. Sasa sina habari sasa ndio nauliza Yesu kapokewa. Sasa wewe ukituambia hakupokewa, hiyo andiko ya urongo ya kutudanganya tena mchana.
Alafu kuna mahali mmechanganya ndugu.
Kabla hatujachanganya ndugu, wewe unaingilia wapi kwa Yesu wakati Yesu kwanza hakutambui wewe?
Mimi naingilia, kuna mahali napatikana.
Wapi? Wakati Yesu anaita watu wa mataifa umbwa.
Ni sawa. Watu wa mataifa wanakuja kupatikana kupitia injili ya Mtume Paulo.
Asante sana. Ndio sasa umemaliza fitina.
Shamaliza
Ndio umemaliza. Watu wa mataifa ambao ni Wakristo wanakuja kupatikana kwa Paulo, sio kwa Yesu, kwa sababu Yesu aliwakataa watu wa mataifa, lakini Paulo ndio anawakubali.
Hakuwakataa.
Ndio si wewe umenieleza hapa.
Nina ujumbe pia. Paulo bado ni Mwisraeli, lakini pia alituma kwa ujumbe wake ulikuja kuokoa watu wa mataifa. Sababu hii keki ilikuwa keki ya Waisraeli.
Nitolee wapi Paulo ni Mwisraeli?
Ukisoma kitabu yuko kwenye maandiko, akiwa Mwebrania
andiko gani?
Tutolee wapi Mwisraeli? Kwa sababu mimi namjua Paulo ni Mrumi.
si Mrumi.
Sasa wewe na Paulo nani mkweli?
Paulo Mrumi.
Unajua wewe nakuona unakataa mambo ya Paulo.
Kuna mahali nitakuonyesha.
22:27 tusikia Paulo anasema yeye ni nani?
Nitakuletea tu. Akiwa kabila ya Benjamin.
Inasema Matendo ya Mitume 22:27.
Tulia tusikie yeye mwenyewe anasema yeye ni nani. Unajua
Jemedari akaja akamuuliza,
jemedari amekuja kumuuliza Paulo, sio wewe unaulizwa, ni Paulo anaulizwa. Anaulizwaje?
niambie Umurumi?
Niambie wewe Paulo. Sikiza, Paulo anaulizwa swali direct, wewe Paulo ni Mrumi? Haulizwi mtu mwingine huko nje. Sikiza majibu ya Paulo.
Akasema ndiyo.
Paulo anasema yeye ni Mrumi. Malizia chini usikie.
Jemedari akasema, akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Jemedari akajibu, asante.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Wakufanyaje? Ala, kumbe Paulo anamwambia acha wewe umenunua citizenship. Mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Paulo ni Mrumi na alikuwa ni kruseda na ndio ameanzisha Ukristo namna ulivyosema. Watu wa mataifa Yesu aliwakataa, Wakristo Yesu aliwakataa.
Mahali penye Paulo anatoka katika mlango wa Benjamin, umesoma ile andiko?
Tupatie ni gani?
Andiko gani ndugu yangu?
Andiko gani Paulo katoka katika mlango wa Benjamini?
Mlango huo wa Benjamini, huo mlango
Tupatie.
Ukiangalia kwenye Biblia Matendo ya Mitume 7, akishikia wakati Stefano auawa, yeye ndiye alihusika katika haya mauaji akiwa bado anapinga Injili.
Ndio hii Biblia. Tupatie hiyo andiko tu. Saba ngapi? Kabisa Yesu Paulo alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, wala hatuna shida na uuaji wake.
ni muuaji tangu mwanzo mpaka mwisho.
Tunauliza yeye kabila gani? Kwa sababu yeye mwenyewe kajibu mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Alikuwa anajitetea
Kwa mfano mimi umeniuliza, kwani anajitetea kwa uongo?
hapo, alikuwa anajitetea sababu Paulo alikuwa anaua Warumi.
Ndio nauliza, Paulo alikuwa anajitetea kwa uongo?
Hapo alikuwa kwa sababu wakati huo Warumi walikuwa wanaua watu wa Injili.
Sina shida, amejitetea kwa uongo. Paulo alidanganya?
Umesoma aje kwa maandiko?
Amesema yeye ni Mrumi, akaulizwa wewe umepataje Urumi wakati mimi jemedari nimenunua Urumi? Yaani jemedari amekuwa citizen kwa kununua. Akasema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Je, Paulo anaongea uongo?
Hajaongelea na uongo sababu
Asante sote, mimi na wewe tuamini maneno ya Paulo ni ya kweli, yeye ni Mrumi.
lakini kwa pia bado Biblia inarudi inasema pia ni Benjamini. Umesoma ile andiko?
Sasa wapi?
Nimemwambia ndugu afungue. Umefungua andiko?
Saba ngapi? So fungua hiyo.
Saba ngapi?
22.
7:22.
7:22. Mimi nishafika huko 7:7. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake alipopata kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatazama ndugu zake Waisraeli. Akamuona mmoja akidhulumiwa, akamtetea, akamlipia kisasi.
Andiko imetoka.
Hebu angalia hapo ukimalizia ni hiyo hapo 20.
Haina shida, mimi nitakupa time kama unataka kuiangalia huko mwisho.
Nikamalizia huko mwisho. Huko kwa Stefano huko mwisho.
Huko kwa Stefano huko mwisho.
Hapo penye alikuwa anashimshikia mavazi hapo.
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Asante. Asante.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, uwahesabie dhambi hii.
Asante. Aha.
Akisha kusema haya, akalala.
Aha.
Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa kuuawa kwake.
Aha.
Nadhani
Na Sauli alikuwa akiona wema kuuawa kwake.
Alikuwa anaitwa Sauli kabla hajabadilishwa kwa jina la Paulo.
Wala sina shida ya kuitwa Sauli.
kabila gani?
Nimekuambia yeye kabila yake ametuambia ni Mrumi. Na kwa mfano wewe umekuja ukatuambia mimi ni Mkamba.
Mimi si Mkamba, Mkamba wa
We sijasema wewe. Kwa mfano mtu amekuja akasema yeye ni Mkamba, au mtu akaja akasema yeye ni Mkikuyu, au mimi ukaniuliza nikakwambia mimi ni Mkikuyu, mimi naitwa Salim Ngugi, mimi Mkikuyu.
Ni mfano.
Hivi maneno yangu ndio ya kweli au ya kwako ndio ya kweli? Na wewe unasema ati mimi ni kabila ingine.
Unajua akiongea hilo neno unafaa aliongea sababu gani akijiita Mrumi?
Sina shida, ndio nauliza, kwani Paulo alikuwa ni mkweli muongo? Ili tuweke mambo mbili. Alikuwa ni mkweli muongo kwa sababu Biblia imeandika uongo wa Paulo au ukweli wake?
Ukisoma Biblia hata kuna mali inafika unajitetea kwa kiwango fulani. Hata kuna mali Ibrahimu alisema Sara ni dada yake.
Sina shida, takuja huko.
Ili ajitetee.
Mimi nauliza tu swali ndogo. Paulo akisema yeye ni Mrumi tena wa kuzaliwa, alidanganya?
Alidanganya.
Alisema ukweli?
Mimi naona alidanganya sababu
Oh, so Paulo ni
Muongo.
alikuwa anatumia hekima sababu walikuwa inabidi hata Ibrahimu kuna mali alibidi atumie uongo.
hekima ya uongo. So Paulo ni utaleta hiyo 3:7 kitabu cha Warumi. Asante sana.
Kumbe umethibitisha kwa
Yaani kumbe huyu muongo na ndio kaanzisha Ukristo. Maana Yesu kakataa watu wengine, yeye ametumwa kwa Israeli. Paulo ndiye amekuja ni Mrumi huyu. Sikiza 3:7.
huyo muongo ndiye kaleta Ukristo.
Yes, sikiza anasema.
Inasema lakini kwa kweli ya Mungu
Paulo huyu anasema kwa sababu ya ukweli wa Mungu.
imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Kwa nini? Kwamba yeye anasema yeye ni muongo. Na ni kweli wewe umekuja kuthibitisha hapa, unatuambia Waislamu tujue Paulo mrongo. Na umefanya vizuri we kijana. Umefanya vizuri.
Sijasema,
Unatuambia kadanganya watu kuwa yeye ni Mrumi wakati sio Mrumi.
nimekwambia ni hekima ili kulikuwa na mauaji.
Ndio hiyo sasa. Ni mfano mtu anakuja hapa anakuambia yeye ni Mkikuyu na kumbe ni uongo, sio Mkikuyu.
Wacha nikuulize swali pia.
Au mtu akakwambia ni Mjaluo kumbe sio Mjaluo, ni muongo.
Wacha
Huyo ni mtu anajulikana huyu muongo. Alafu yeye ndiye anakuja kuanzisha Ukristo.
usichemuke, ngoja nikuulize swali. Unajua uchemuka ukitetea dini yako, si makosa.
Sijachemka. Mbona mimi wala sijatetea kokote, wala Hata sijaenda kwa Uislamu.
Si makosa ukitetea Sina makosa kutetea, lakini
Sijaenda kwa Uislamu. Tuko kwa Paulo ndio wewe umeniambia. Alafu ulitoka kwa wala sijachemka, mimi nitachemka nini?
usichemke.
Wakati umetufurahisha hata kwa kamera, mimi nafurahi kutuambia Paulo ni muongo na ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Sio hata soda ningekununulia kakangu. Kwa sababu yeye umetuambia huyu anaenda anadanganya watu kwa, na ni kweli huyu kaka ni mkweli.
Ametumia hekima.
11:21, sikiza uongo mwingine anaweka. 11:21 Matendo ya Mitume.
Na usome andiko ukimalizia, usisome nusu nusu ukikata.
Yote tunamaliza.
Unajua unasoma kabasi moja hutaki kwenda chini.
Wala sisemi nusu. Hata wewe usome kabisa, naenda twende chini 11:21.
Songa songa tu chini ikuchape. Ikuchape.
Matendo ya Mtume.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 11:21, ukikosa Wakorinto wa pili.
Kwa maana kila mtu
Wa pili 11:21. Nataka umsomee vizuri na umalizie. Manake kaka huyu atasilimu. Mimi namuona tena ako na sunna.
Ndugu.
Si unaona yeye hanyoi kama Wakristo.
ana suna mzuri sana huyu,
Haijali.
Manake yeye anapenda Uislamu kimlango ya nyuma.
huyu anapenda sana, huyu anapenda sana Uislamu huyu.
Tulia dakika moja, wacha tusome kwanza. Wacha tusome 11, ndio hiyo 11:21.
Juu juu ni Muislamu, ndani ndio Mkristo huyu.
Tunaona anafurahi.
Tuendelee.
Nanena kwa jinsi ya kujidhili,
11:21.
kana kwamba sisi tulikuwa dhaifu, walakini akiwa mtu ana ujasiri kwa lolote, nanena kipuuzi.
Asante. Paulo kwanza anatuambia ananena kiupuzi. Wacha tuteremke chini.
Hakuna mtu
Mimi nami ninao ujasiri, wao ni Waibrania
Anasema hawa watu ni Waebrania.
na mimi pia,
Na yeye pia anasema ni Mwebrania.
amesema ile swali yangu amenijibia ile swali.
Ngoja tumalize hapo chini tusikie.
Endelea.
wao ni Waisraeli
Tena anasema hawa ni Waisraeli.
na mimi pia,
Teremka, anasema pia yeye ni Mwisraeli. Teremka chini.
Ni kweli.
wao ni uzao wa Ibrahimu
Wao ni uzao wa Ibrahimu.
na mimi pia,
Anasema hata yeye ni uzao wa Ibrahimu. Sikiza akimalizia.
wao ni wahudumu wa Kristo, nanena kiwazimu.
Ananena kumbe haya maneno ya kujiita Mwisraeli ni kiwasi.
Kuendelea hapo ni mafumbo anaendelea kutoa. Wacha endelea mbele.
Kumbe ni mafumbo.
Aendelee tu na maandiko mpaka umalize maandiko.
Aendelea chini.
Mimi ni zaidi
Tena anasema yeye ni zaidi ya wazimu.
Aya, endelea.
Teremka.
Injili.
katika taabu kuzidi sana,
Tena alikuwa na tabu nyingi, anasema amezidi sana. Teremka.
katika vifungo kuzidi sana,
Tena vifungo, alikuwa anachukua vifungo kuzidi sana. Teremka.
katika mapigo kupita kiasi,
Tena amenyoroshwa kwa sababu Wayahudi hawapendi upuzi. Unakuja kujiita hakuna, alikuwa anajiita Myahudi, wanamnyorosha kwa sababu anajua sio Myahudi.
Akitetea imani. Aendelea. Anapambana. Anatetea imani,
Malizia.
katika mauti mara nyingi,
anatetea imani.
Tena anasema katika mauti mara nyingi kwa Wayahudi.
kwa Wayahudi mara tano
Kwanza amenyoroshwa kwa Wayahudi kwa sababu Wayahudi hawapendi upuzi. Yaani wewe Mkenya unaenda kujiita Myahudi watakupiga. Malizia, sikia.
nalipata mapigo 40 kasoro moja.
Kumbe Wayahudi walimpiga mara 39 kwa sababu waliona huyu mtu anajiita Mwisraeli wakati yeye sio nini?
-1. Lakini Mwisraeli alikuwa anatetea imani.
Anatetea
Umesikia amesema ni Mwisraeli kuzaliwa. Umesikia Mwebrania.
hajasema Mwisraeli kuzaliwa. Rudia 22 asikie.
Mwebrania amejisema vizuri.
Narudia tena nasema wao ni Waibrania na mimi pia,
Tulia, twende polepole. Anasema wao ni Waebrania na yeye anasema ni Mwebrania.
Na pia na yeye pia yeye ni Mwebrania.
Sawa, sikiza tena anasema.
Aendelea.
wao ni Waisraeli na mimi pia,
Kisha akienda kwa Waisraeli anasema pia yeye ni nani?
Pia ni Mwisraeli.
Malizia.
Endelea.
wao ni wa uzao wa Ibrahimu na mimi pia,
Akienda kwa watu wa uzao wa Ibrahimu na yeye anasema pia amezaliwa na Ibrahimu.
Na Ibrahimu
Malizia.
wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu.
Kumbe haya maneno anayonena ananena kiwazi.
inabidi unaenda kiwazimu ili wapokee injili kabisa.
Oh, so Wakristo unanena kiwazi?
Hata nyinyi inabidi wazimu kabisa.
Sisi hatuneni kiwazimu, hapana.
Wewe unachemka kiwazimu sasa hivi kutetea imani yako.
Hapa. Mimi sichemuki. Sasa mimi tulia kwanza, tulia kwanza.
Unachemuka kutetea imani yako. Uone hiyo. Aendelee.
Hauwezi kuhubiri kiwazimu. Wazimu wanapelekwa hapa Madhari, wanatengenezwa kichwa kwa sababu wazimu anakuwa ni waya moja imeachilia. So ndio nakupeleka pole pole ndio uelewe.
Anapelekwa madhara ya
Sasa twende pole. Wewe wazimu wewe.
Uwazimu ule tunaongelea si ule uwazimu ambao unajaribu kuleta hapo. Huu ni wazimu, yani anaileta kwa style ya kutumia ile mamlaka, yani authority.
wewe ni
Ndio nauliza wewe wazimu? Wewe ni mmoja wa wazimu?
Mimi si wazimu, lakini
Oh, lakini Paulo ametuambia yeye ni nini?
Paulo anaongea, anasema inabidi saa zingine abehave kama
Hebu rudia kama ana behave kama wazimu, rudia pole pole.
hajasema kubehave, wewe umeongeza hiyo kubehave.
Wewe usije ukaongeza, rudia pole pole tu.
Understand Biblia.
Ndio tuna understand Kiswahili.
Elewa tu.
Sasa mbona Kiswahili mimi nafurahia, rudia tusikie kama ndio.
Wao ni Waibrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu.
Aha. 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 Anasema inabidi ninene kiwazimu ama anasema nanena kiwazimu?
Amesema inabidi
Rudia uone kama kuna neno inabidi. Rudia pole pole 22. Unajua sipendi watu wanaopotosha.
Wao ni Waebrania
Rudia pole pole. Sikiza, wao ni Waebrania na mimi pia.
na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo. Nanena kiwazimu.
Anasema inabidi ninene kiwazimu ama anasema nanena kiwazimu?
Kwanza unafaa uelewe amekwisha ongea afa amemalizia akisema ananena kiwazi.
Asante. So maneno aliyokuwa akinena ananena kiwazimu.
Amekwisha maliza kunena. Sasa amebidi hapo ukianza unafaa uangalia kuna nini paragraph iko hapo.
Ndio nasema kiwazi.
Haina shida. Saa hii nikija niambie watu haleluya, Bwana asifiwe, alafu nimalize niseme hii maneno nanena kiwazimu, watu watachukulia mimi ni wazi.
Kwanza hujasema hiyo haleluya, umesema imemaanisha nini? Mfano kwanza ulete andiko kwanza nyumbani inadhibitisha amenena kiwazimu.
Si ndio? Hii anasema andiko simewekwa na ikakauka. Rudia mara ya mwisho, huwezi badilisha. Unajua hata mimi nilikuwa Mkristo kama wewe, nilikuwa nijaribu kubadilisha ikashindikana.
Mimi ni Mkristo.
Rudia usikie.
Hapo singo.
Nanena kwa inasema 22, wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo. Nanena kiwazimu.
Bas, kwa sababu mtu hawezi kuwa yeye ni Mwibrania kabila yake, tena awe ni Mwisraeli, tena awe ni uzao wa Ibrahimu, tena awe yeye ni mhudumu wa Kristo. Haya maneno yote ndio anakuambia yeye ananena kiwazimu. Kule ukienda anakuambia mimi ni Mrumi, ukitoka kwa Warumi anaenda anasema mimi Farisayo. Ni mtu ambaye hana misingi. Ili tujue Paulo misingi yake, baba ya Paulo anaitwa nani?
Katika mujibu wa Biblia wakati Biblia imetuelezea kuhusu salvation yake.
Sijauliza salvation. Ili ujue mtu na umfuate, lazima ujue lineage yake.
Ukoo wake kwani
Sawa, ukoo wake. Unanipata vizuri? Manabii wengi tunajua ukoo wao. Huyu Paulo babake anaitwa jina gani? Ili tujue Paulo ametoka wapi. Babake surname yake ni gani? Lazima ujue surname ya mtu. Hata wewe ukiitwa majina yako hata kwa kitambulisho lazima surname inaapia. Kama mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike, Wanyoike ndio surname.
sasa anaitwa Paulo wa nani?
Sasa anaitwa Paulo nani? Yaani surname yake babake anaitwa nani ili tumjue vizuri kama ni Myahudi, manake majina ya Kiyahudi yanajulikana. Yeye anaitwa Paulo, babake alikuwa anaitwa nani?
Kile tunaangalia, unaangalia mwenye ujumbe ama unaangalia ujumbe?
Lazima tuangalie mtu ametoka wapi, kwa sababu huyu ni wazimu amesema, lakini hatujui hata ukoo wake. Tutajuaje wewe unatudanganya huyu mtu ni Mwisraeli wakati yeye anasema Mrumi? Ndio unaona hakupeana lineage yake. Mbona naye lineage ya Yesu iko? Mbona lineage ya Yeremia iko? Mbona lineage ya Isaia iko?
Ezra ne.
Moja moja kitabu cha Yeremia. Mbona kwa tulia, lazima lineage iwe. Wacheni kutuletea mambo ya mtu anatubabaisha bure. Moja moja kitabu cha Yeremia.
Maneno ya Yeremia mwana Hilkia.
Maneno ya Yeremia. Sikiza, Yeremia ni mwana wa nani?
Mwana wa Hilkia.
Sasa tupatie Paulo ni mwana wa nani?
Hapa kumbuka, baada ya Yesu Kristo kuondoka ulimwenguni, aliambia wanafunzi wake ataacha Roho msaidizi.
Sitaki roho, tunauliza Paulo babake anaitwa nani?
Paulo.
Yesu, unamjua lineage ya Yesu?
Hatuna haja na baba Paulo, kile tunacho nacho ni ule Mungu wa Paulo ndio sisi tunamwabudu, ambao ni Kristo Yesu.
Oh, Mungu wa Paulo. Mungu wa Paulo. 1:20 Timotheo. Sikiza Paulo anapeleka watu wapi? Pole pole tu nakupeleka, pole pole tu.
Tutaingia. Tuwe na maandiko.
Hauwezi kwenda na mtu hata ajulikane.
Paulo na Mungu wake hapa duniani.
Wacha tumsikie 1:20 tusikie Paulo anasemaje. Oh, hakuna tatizo. Maana maswali naona yanachemka, nataka nichukue mengine.
Yatachemka.
1:20.
1:20 Timotheo wa kwanza.
Lakini Mwenyezi Mungu atupe subira. Kumfundisha Mkristo sio rahisi. Anaona kitu na anabadilisha.
Hakuna kubadilisha. Wewe malizia andiko.
1:20, hebu somewa hiyo.
Anasema katika hao
Paulo anasema katika hao.
wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Asante. Paulo anasema watu wakianza kumtukana Mungu anawapeleka kwa nani?
Soma andiko, andiko isomwe imalizwe.
Rudia usome na aone na macho yake.
Narudia tena, katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Imalizwe yote.
Andiko imeisha.
Imeisha.
Aya.
Paulo anasema ako na Iskanda na Rufo wanafunzi.
Kwanza alikuwa anaongea na nani hapo? Kwanza elewa, uelewe kichwa na mada ya hiyo somo ndio
Haina shida, alikuwa anaongea na Iskanda na Rufo, anasema hawa watu wawili wamekataa, wanamtukana Mungu. So yeye anapeleka hawa watu kwa nani?
kwa shetani
Asanti. So ukipeleka kwa mtu lazima uwe unajuana na ye.
unajiona naye.
So Paulo anajuana na nani?
Kwanza umeuliza ati akipeleka mtu kwa
Rudia usikie. Mbona iko wazi tu hiyo andiko?
mtu yote ambaye anapinga.
Ah, kuwa mpole. So Paulo anatuambia mtu yote anayepinga, Paulo ana mwalimu wake ambaye ni shetani. Sisi tunajua mtu anayepinga anafaa kupelekwa afundishwe vizuri, sio kwa shetani, kwa sababu shetani atampoteza. Lakini Paulo anasema mtu akikataa, wana mwalimu wao ambao ni shetani, ndio anafundisha hao watu wa Paulo. Rudia usikie tena vizuri mno.
Oh, inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda.
ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kwanza hii shule ya shetani iko nchi gani? Kwa sababu Paulo anasema anapeleka watu kwa shetani, na mimi ninavyojua manabii wa Mungu hawapeleki watu kwa shetani, wanawapeleka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Paulo anasema katika Iskanda na Rufo, nimempa shetani watu hao ili shetani awafundishe wasimtukane Mungu. Swali question mark, je, shetani anaweza fundisha mtu asimtukane Mungu?
Unajua ukiangalia vizuri maandiko hapa, kwanza Paulo akiongea hilo jambo, walifikishana wapi ndiye akafika akaongea hilo jambo?
Iwe wamefikishana kwa kona.
Inafaa uangalie.
My question was very simple. Nabii wa Mungu au ni nabii wa shetani huyu ambaye atachukua watu awapeleke kwa shetani, huyu atakuwa ni nabii wa Mungu au ni nabii wa shetani? Wewe unafaa kuwachukua watu wapeleke kwa Mungu au wachukue watu wapeleke kwa shetani?
Nitakujibu. Hata Kristo mwenyewe ilifika mahali akasema wale ulionipa wote sikupoteza isipokuwa mwana wa uharibifu. Hata mwana wa uharibifu muhubirie injili ya namna gani hawezi akasikia.
Asante.
Alitetea Paulo.
Hakuna shida. Kuna wakati Yesu alichukua watu akapeleka kwa shetani. Yesu,
Yesu ukisoma Yohana 17 akimalizia, Baba wale ulionipa wote sikupoteza hata mmoja isipokuwa mwana wa uharibifu.
sina shida, usiondoke, ndio nataka tuelimike hapa.
Tunaelimika.
Yesu kumbe pia alikuwa akishindwa na watu anapelekea shetani.
Hakushindwa. Mwana wa uharibifu hawezi badilika.
Asanti. Asanti, twende pole pole. So Paulo anatuambia yeye ana mwalimu wake ambaye huyu mwalimu ni shetani.
Kuna watu wa kupotea hata ung'ang'ane aje watapotea.
Asanti. So Wakristo huwa wakiona mtu anapotea wanampeleka kwa nani?
Mtu wa kupotea hata ahubirie injili atakataa.
Asijasema umhubirie, usiwajaribu kukwepa. Sisi Waislamu mtu hata akikataa tunazidi kumweleza, hatuwezi patiana kwa shetani. Lakini Wakristo na mafunzo yako namna unavyoleta nyinyi ya Biblia
Si mafunzo yangu, mafunzo ya maandiko. Ni maandiko mimi nafuata. Mimi siongei Biblia ambayo ni yangu.
ya kitabu gani? Asante, ambayo ni yako, ambayo inasema mtu akikataa mambo ya Mungu mnapelekanga kwa shetani.
Hata kuna mahali Ufunuo inasema mwenye dhambi na azidi kutenda dhambi asipo mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Kuna mahali si kubembelezana.
Hiyo tutakuja huko, hakuna shida, tutakuja huko.
Si kubembelezana sasa.
So Wakristo, mafunzo yenu huwa mnapeleka watu kwa shetani.
Watu wamebembelezwa sana. Sana.
Kabisa. Wachana hao wamebembelezwa. Wale ambao hambembelezi, mafunzo ya Wakristo mnapelekanga watu kwa shetani.
Hatupeleki watu kwa shetani, tunapeleka watu kwa uzima wa milele.
Ala 2:1-20 tusikie. Hapa huwezi ruka. Sikiza.
Ndugu, tunapeleka.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao
Ambao nimempa shetani watu hao.
ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Asanti. Kumbe hao watu wanapatiana kwa nani?
Ndugu, elewa andiko.
Hii ni Kiswahili na iko wazi.
Imani bila upinzani hiyo sio imani.
Sina shida, sina shida, sina shida, sina shida.
Imani bila upinzani sio imani.
Kwanza tumepata Paulo anapeleka watu kwa shetani.
Hapana.
Ala, si hii ni Kiswahili na iko wazi.
Mtume huyo ni mtume wa Bwana, hawezi akapeleka watu kwa
Ndio tunakuja hivyo. Je, Paulo kuna wakati alizuiwa na shetani kwenda kuhubiri?
shetani.
Shetani anaweza zuia nabii wa Mungu kwenda kuhubiri maneno ya Mungu?
Shetani anaua, anatumia watu. Shetani
Sijauliza kutumia watu. Swali elewa kaka, usije ukaficha. Manake Ukristo ukiondoa shetani mimi naona unaisha. Kwa nini? Shetani anaweza zuia nabii wa Mungu kwenda kuhubiri?
kwanza mambo tunaongelea hapa si mambo ya kumuinua shetani wala kumsifu shetani. Kwanza inafaa uelewe ili Paulo afikie aongee mambo ya Iskanda na hapa aendelee ile hiyo somo linaendelea.
Inasema walimsumbua. So katika Ukristo, na hiyo tumemaliza, umenieleza vizuri.
Sasa unaangalia, nimekueleza.
Ukristo Mtu yoyote akisumbua, Wakristo kwa sababu wanajuana na shetani, huwa wanapeleka mtu kwa shetani. Sisi Waislamu mtu akisumbua tunampeleka maybe madarasa akasome, asije akasumbua. Unaona, nyinyi mtu akisumbua mnapeleka kwa shetani. Sisi mtu akisumbua tunapeleka madarasa asome, amjue Mungu, asisumbue. Lakini nyinyi mnapeleka kwa shetani. Swali ndogo.
Nipe niongee na
Utaongea bila na usiende bila maandiko. Kwa nini Paulo anatumikia shetani kwa kila jambo anaoambiwa na shetani anakubali? 2:8 Wakolosai. Sikiza.
2:18 inasema.
2:18 Wakolosai.
Kwa hiyo Wathesalonike.
Wathesalonike, sikiza.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Kwa hiyo Paulo anasema nilitaka kuja kwenu kuhubiri.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza
Na mimi Paulo mara ya kwanza nilitaka kuja kwenu na mara ya pili nilijaribu kuja kwenu.
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Ala, kumbe aliyekuwa anazuia Paulo kufanya kazi ya Mungu ni nani?
ni shetani amani
So shetani ako na nguvu, anamzuia nabii wa nani?
wa Mungu. Hata wewe pia unaweza kuzuiliwa.
Mimi sijazuiwa. Shetani tunamwambia
Usijigambe, usijione umefika.
sisi hatuzuiwi na shetani.
Endelea.
Alhamdulillah, kwa neema ya Uislamu tumefunzwa. Ukitaka ukiona nini unasema audhu billahi minashaitani rajim.
Mimi
Ibilisi anaenda mbio. Sisi Waislamu tumefunzwa, lakini Paulo ambaye wewe unamtegemea anasema alijaribu kuja kwenu, lakini alizuiwa na nani?
Na shetani, maandiko ya kusoma.
So akati maliza.
Maliza maandiko kusoma. Malizia maandiko.
Jamaa alipigwa lock na shetani.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Maana tumaini letu au furaha yetu au taji ya kujionea fahari ni nini?
So anasema alijaribu kuja kwa watu, lakini aliyemzuia ni nani?
Shetani.
So shetani inaonekana ana nguvu kuliko Mungu wa nani?
Usipoomba shetani atakuzuilia.
So Paulo alikuwa
Saa zingine mwanadamu anakuwa mdhaifu.
sijauliza mwanadamu, tuongelee Paulo kwanza.
Ana mapungufu kama pia kumbuka pia mwanadamu ana mapungufu yake.
Asante. So Paulo wakati alitumwa alikuwa na upungufu, alizuiwa na nani?
Pia na shetani sikatai.
Asante. So Paulo alafu ule ule shetani aliyemzuia akachukua watu akawapeleka kwa ule nani?
Sasa ndugu, usijaribu kuchanganya maandiko.
Hii maiki mbona ifanye? Sijachanganya, sija kuchenga.
Usijaribu kunichenga chenga. Hizo chenga naziona.
Mimi sijachenga.
Naziona.
Nataka tuende pole pole ili tujifunze na watu wote wajifunze.
Hizo chenga. Hizo tunajifunza, lakini hizo chenga zako naziona. Lakini sina
Mimi sina chenga, nimeuliza hivi. Kwa nini Paulo huwezi kumtoanisha na shetani? Kwa sababu anasema ako na Iskanda na Rufo ambao amepatiana kwa shetani. Pili, anatuambia alipotaka kuja kuhubiri alizuiwa na shetani. Mbona huyu shetani ako na mamlaka sana juu ya Paulo? 12:7 anatuambia anatembea naye. Yaani huwezi ukitoa shetani Paulo hasimami.
Na imani bila shetani si imani.
Oh, so imani ya Wakristo bila shetani si imani. Asante sana kaka. Yaani wewe leo umekuja kubomoa Ukristo hapa kiwanjani.
Sibomoi mimi najaribu kuchambua na sibomoi naerefusha.
Yaani asante sana. Unatuambia bila shetani hakuna imani ya Ukristo.
Imani yote hiyo yako shetani.
Yangu iko bila shetani. Wewe imani yetu imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Na imani yako wewe ya kupinga tu Mkristo, si kitu kingine.
Mimi sipingi Mkristo, sasa napinga Mkristo.
Bila sisi huwezi kuwa na upinzani.
Sasa kabisa
Endelea.
12:7.
kabisa kabisa, bila shetani sitakuwa na upinzani. So kazi yangu ni kupinga shetani na wanaomfuata shetani.
Kazi yako ni kupinga Wakristo, si kupinga shetani, kupinga Kristo.
Ngoja, kwa sababu Paulo umetuambia ndio mwanzilishi wa nini?
Paulo ni mwanzilishi wa imani ya Kristo.
Ya Kikristo. Na Paulo tumeona anazuiwa na nani?
Shetani pia amemfika mahali amemzuia babu.
Anamzuia Paulo ambaye ni Mkristo. Na ndio unaona na wajaribu kwa nini? Sikiza, anasema anatembea na nani? 12:7. 12:7. Na ni kweli, tulia tulia.
12:7.
Kazi yetu ni kupingana na shetani. Kwa nini? Hata msalaba bila shetani hakuna msalaba. Kwa sababu Yuda aliingiwa na shetani, ndio Yesu asaliti. Ili Yesu asalitiwe lazima shetani aliingia. Sasa wewe imani yako ukiondoa tu shetani, hiyo imani inaisha.
Na wewe imani yako tu Mkristo akionekana imani yako
Haya, sikiza 12:7.
12:7.
ya
Naleta hiyo 12:7.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Paulo anasema hapa,
Kwa wingi wa mafunuo hayo
Paulo anasema kwa wingi wa hii revelation ambayo niko nayo mimi Paulo,
nalipewa mwiba katika mwili,
nimepewa mwiba katika mwili mimi Paulo.
wa shetani.
mjumbe wa shetani.
Asante. Nini maana ya mjumbe?
Mjumbe, si unaelewa ama niseme kwa Kiingereza messenger.
Messenger. Messenger of who?
Alipewa mwiba na mjumbe wa shetani.
So Paulo awe mjumbe wa nani?
Si awe mjumbe, alidungwa mwiba. Kuna mwiba ilimaye muingia. Sasa usicontradict watu mtu.
Alidungwa na nani?
So soma maandiko vizuri.
Rudia, rudia pole pole, si ndio hii Kiswahili? Ndio hii.
Usicontradict watu.
Rudia vizuri.
Mwenye kumdunga si shetani.
Usicontradict watu.
Pole pole, mwenye alimdunga utatupatia.
Sikia, soma maandiko.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Asante.
Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi.
Aya, malizia. Aya, hapo chini asonge, songa hapo chini.
Tulia. Nataka tuende pole pole. Songa hapo chini alafu tarudi hapo juu, nataka kuhepa.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, lakini nadhani hakikumtoka hiki.
Ajili ya kitu hicho. Asante. Teremka.
Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu.
Naye akaniambia.
Yeah, uwezo Mwenyezi Mungu
Asante.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
kutumia katika.
Tulia. So Paulo anatuambia amepewa mwiba katika mwili awe mjumbe wa nani?
Hajasema awe mjumbe wa shetani, alidungwa hiyo mwiba alipata kupitia na mjumbe wa shetani. Hebu soma maandiko.
Goja. Hebu tueleze vizuri, ndio nataka tuelewe. Ati alipata mwiba aje?
Mimi nataka andiko tu isome vile alipokea hiyo mwiba.
Si tumesoma.
Sababu nikiongea mambo itakuwa ni mambo yangu.
Rudia tena, rudia, rudia tena, rudia tena.
So amalizie tu. Mimi nataka tu maandiko.
Rudia tena.
12:7.
Yaani leo hamna mahali ya kuhepea. Rudia tena pole pole.
Hapa
Tutaenda tu
12 pole
akimbii mtu.
mpaka chini
pole.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Tulia kwanza, twende pole pole. Anasema alipewa mwiba katika nini?
katika mwili wake.
Awe mjumbe wa nani?
Si awe mjumbe. Hajasema, hakuna mahali imesema awe na mjumbe wa awe mjumbe wa shetani. Hiyo ni yako unasajaribu kuambia watu.
Imesemaje? Imesemaje? Tuelezee.
Alipewa mwiba na mjumbe wa shetani.
Sasa huu mjumbe
Hajasema.
Ati na mjumbe wa shetani. Rudia pole pole.
Hebu soma, soma.
hakuna na hapa.
Ya, turudie, si Kiswahili iko.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Unajua pole pole tu.
Pole pole, anza tu pole pole.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige.
Kumbuka ni mjumbe wa shetani anafanya Paulo anapata mwiba.
Haijasema hivyo.
Ni hivyo ndugu, elewa maandiko, wacha kupinga pinga kila kitu. Na ile wapoteza kupinga pinga kila kitu.
Sawa, ni sawa kuelewa.
Hiyo umetoa.
Ni sawa muelewa. Unajua Ukristo bila kudivert. Ni sawa kuelewa.
Usipinge pinga kila kitu.
Ndio hivyo, ni sawa kuelewa.
Usipinge pinga kila kitu. Soma tu maandiko.
Ukristo bila kudivert haisimami kwa sababu hii ni Kiswahili na nadhani kila mtu ameelewa Kiswahili.
Lakini wengi wameshaelewa.
Swali lingine.
Anasema nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani. Huyu anasema si hivyo. Unajua sasa wewe inaonekana wewe utafungua kanisa yako hivi karibu.
Elewa maandiko. Elewa maandiko. Wacha.
Sasa nitaelewaje wakati ni Kiswahili na nilienda shule iko wazi?
Unajua wewe hutaki ufunuo, unataka tu kupinga.
Oh, so wewe uko na ufunuo wewe?
Wewe ni mtu tu wa kupinga na hii kupinga itakuharibia.
Hakuna shida, hakuna shida. Wewe uko na ufunuo?
Usifunue katika maandiko vizuri. Umesikia hapo mbele katika udhaifu Mungu alijidhihirisha.
Sasa huu mwiba wa shetani
Huyu mwiba wa shetani ndio nilikuwa nataka nijue. Alipewa na nani kwanza?
Si umeelewa hizo na maandiko? Sababu nikikwambia unasema ni yangu napinga.
tueleze wewe,
Haya, sawa. Ni sawa kuelewa. Sawa kuelewa. Unajua maji yakizidi unga afadhali ukoroge uji, lakini usini sawa.
Uliza swali.
Mimi wananiita Salim
Mimi wananiita Jatelo.
Jatelo, asante sana. Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Haya, weka swali nisikie.
Nataka kuuliza wewe swali. Maana wewe unasema kwamba Paulo hutuma watu wa Kristo kwa shetani ile wafundishe. Wewe Salimu ulikuwa Mkristo, kuna siku alikutuma kwa shetani?
Sasa hiyo ni personal swali umeniuliza. Wakati wa Paulo mimi sikuwa, wale walikuwa ndio aliwatuma na ndio hawa 1:20 aliwatuma na waliandikwa jina, hawakuandikwa Salim, hapana. So wakati nilikuwa Paulo, kama nilikuwa wakati Paulo yuko angenituma pia, kwa sababu desturi yake ndio hiyo 1:20 wameandikwa waliotumwa. Ala, hii huwezi futa, hii ilikuwa tabia yake.
ilikuwa ni tabia yake hii.
Tena akienda mahali anazuiwa na shetani. Naona eh? Hakuwa amefunzwa namna ya kuepuka huyu ibilisi. Yaani anaenda kuhubiri, anaambiwa wewe nikupate ukihubiri, anarudi anajikunja.
Koma.
Unanipata, anakoma. Unanipata? Tena anasema nilizuiwa na shetani. Unajua sasa mbona mnataka kutetea hii? Sikiza, wale aliwatuma wameandikwa majina yao.
Katika hao wamo Himenayo na Iskanda.
Katika hao ndio huyu Himenayo na Iskanda ndio walipelekwa huko. Kama mimi ningekuwa labda ningepelekwa, lakini alhamdulillah Mungu amekuja akanineemesha nikawa Muislamu. Nikiwa Muislamu hakuna mambo ya kutumwa kwa shetani, tunatumwa kwa madarasa.
Madarasa ya Bwana Mtume Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, unaenda unafunzwa kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Sikiza. Hujajibu swali
Nimekuambia mimi sikuwa huko kwa Paulo. Kama ningekuwa labda angenituma wakati niko hakuna Paulo, tulikuwa tunafundishwa na fadha mmoja akiitwa Fadha Mungai. Hakuwa Paulo yeye.
Father Mungai. Kwa hivyo Father Mungai alifundishwa kwa mafundisho ya nani?
Huyo Fadha Mungai sijajua, na ndio naona kumbe mambo yangu yako yanaenda vizuri. Kama alifunzwa kwa mafundisho ya Paulo, ndio naona mambo yangu yako yanaenda vizuri, ndio nikahama huko. Maana angenipeleka tu motoni bure.
Wewe ushaona hiyo moto?
Eh?
Wewe ushaona hiyo moto?
Kwani wewe ushaiona Mungu wewe?
Eh?
Wewe ushaiona Mungu?
Japo sijamuona Mungu, lakini kwa imani nimekwisha muona Mungu.
Alafu asante. Na mimi mbili mbili Qur'ani. Kwa imani mimi naamini kuna moto kwa sababu Mungu ndiye amesema moto huko. Sasa hiyo ni imani shehe. Yeye usiniambia ati nimeenda jehanamu nikaona moto ndio huu, pepo ndio hii, malaika ndio hawa. Hapana. Naamini malaika wapo kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema mbili mbili Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Siweje tena nimekuambia Muislamu tu. Sikiza habari.
Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni uongozo wa mcha Mwenyezi Mungu ambaye huwaamini maadamu yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Asante. Sisi tunaamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuna moto wa Jahannam. Na nipata vizuri Mwenyezi Mungu ameteremsha kupitia malaika Jibril akamweleza Bwana Mtume Muhammad, waeleze hawa wanadamu kuna moto wa Jahannam na kuna paradise. Mimi nimeamini kwa sababu sisi tunaamini mambo tusiyoyaona maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunaamini kuna Mungu, hatujaipatana na Mungu hapa kwa kona, lakini tuna imani Mwenyezi Mungu yupo, malaika wapo. Wewe ushaiona malaika weusi weupe?
Sielewi.
Hujaiona, si unaona? Sasa hata wewe kama mimi tu unaamini. Lakini wewe tu umekataa kuwa Muislamu tu bure.
Aje sasa.
302 Qur'ani unakatazwa usije ukafa kama wewe sio Muislamu. Yaani wewe tena mtu mzuri sana. Yaani tumepata Wakristo 10 kama hawa. Aha. Aya.
302 Al-Karimu anasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha,
302 sikiza unaambiwa. Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
So unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa
Muislamu.
Muislamu. So karibu katika Uislamu. Tena saa hii mimi najua unaogopa kufunga, usijali, utakuwa unafuatilia, utakuwa tulia, utakuwa ukifunga kama ni siku moja, siku ya pili basi unakula mpaka ukuje uzoee kufunga.
Sikiza.
Yaani utazoea wewe kufunga kwa sababu wewe ni umesilimu.
Anayesema hayo ni nani? Anayesema hayo ni nani?
Maneno gani?
Hayo yenye umesoma.
Nimesoma. Anaitwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana. Na unaonaje tukisikia ya Yesu?
Kabla tujasikia hii, kabla
Tumesikia hii. Sasa unaonaje pia sisi tukisikia ya Yesu?
hii tumeambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa nani?
Waislamu sawa.
Nipatie mahali Yesu anasema tusikufe isipokuwa tumekuwa Wakristo. Nipatie andiko hiyo.
Sijasema hayo.
Oh, hakuna. So Yesu hakusema watu wakuwe Wakristo.
Sikiza, sikiza. Ngoja, ngoja. Ya Yesu ndio hii. Nikupe ya Yesu.
Ngoja kwanza. Tunamalizana na hii.
Ngoja.
Haya sasa, haya sikiza sasa, sikiza Jatelo.
Qur'ani inasema hivyo, sawa. Lakini nikupe ya Yesu?
Sawa utanipa. Sasa sikiza Jatelo.
Wacha tu moja tu peke yake.
Sikiza Jatelo.
Ni verse moja tu.
Sikiza Jatelo. Haina shida. Kesho uje mapema.
Ni verse moja tu tungekuwa tumemaliza.
Haina shida, utaleta hiyo.
Salimu, Salimu.
Haina shida.
Wewe mimi naona wewe unarudi kwa Ukristo wewe. Wewe unarudi kwa Mkristo.
Ngoja kwanza. Simama, anasema nirudi kwa Ukristo. Kwa Ukristo acha nikufichulie.
Verse moja tu peke yake.
Ngoja kwanza nikufichulie siri. Kwa Ukristo ukiona Mkristo amerudi, Ukristo is a good business. Kwa sababu ukifungua kanisa yako utaingiza hela. Unanipata vizuri eh? So kama unaniambia nirudi kwa Ukristo nikafanye biashara, sitaki hiyo biashara kwa sababu mwisho utanipeleka motoni. Hivi wewe nifungue kanisa, bibi yangu awe ni prophetess, mtoto wangu awe ndio mweka hazina, mimi nitembee na Range Rover, bibi yangu atembee na Audi, alafu mtoto wangu tulia wewe.
Wacha hiyo mambo yako na hesabu.
Sasa unataka kuniletea kwa Ukristo wewe?
Wewe vile ulivyokuwa Mkristo wewe, kuna siku uliokota sadaka?
Kwa sababu sikuwa najua kama Ukristo. Tulia, kuja hapa usiende mbali.
Wewe unadanganya watu.
Tulia hapa usiende mbali. Wakristo wengi hata wale wako katika Ukristo hawajui kama Ukristo is a business watu wanawafanyia. Wengi ni maskini ya Mungu hawajui. Kuna family na ni family moja. Mama ako na kanisa, mtoto ako na kanisa yake kando, mtoto mwingine ako na kanisa yake kando, na binti yao ako na kanisa. Na ukitaka naweza kueleza ni kina nani, isipokuwa watanistaki.
Yaani mama akitoka nyumbani anaenda anafungua kanisa yake, mtoto anaenda anafungua yake, na mtoto ni prophet huku anajiita, mama ni prophetess, na huyu kijana wakirudi nyumbani wanasema hebu weka hiyo mgao hapa tuangalie. Wanasema hawa wajinga wametoa pesa sana leo. Wewe una habari kina nani? Kesho njoo mapema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.